Vipi huku mbio mbio tena?
Yaani nakwambia humo ndani pamezizima. Yaani sauti ni moja tu, Dominic.
Ah, kisa nini?
Unauliza swali unauza jibu. Yaani nakwambia Dominic amemwekea kikao mamake pamoja na yule mdada anaitwa Nina. Yaani hata sijui kuna nini.
Ah. Humu ndani hata sishangai yani. Hii nyumba ina mambo mengi.
Yaani ungemuona Dominic alivyofula kama vile simba. Kwa hiyo ushauri wako jitaratibu tusije ukaniponza mwenzio.
Alafu nimekumbuka hapo. Hicho kinguo chako hicho kisketi hicho. Mwezi ujao ukishona kiwe kirefu kama dera.
Bana wewe naye kisa nini?
Humu ndani tuko wanaume hao wawili, alafu huyo mmoja mimi akili yake hata sielewi yani. Maana yeye ndo anayeongoza kuwa na mademu humu ndani. Sasa na achagui wala abagui. Sasa sitaki aje aanze kuja kukusogelea.
Wewe naye.
Nataka kufahamu nini kinaendelea.
Oh. Unamaanisha Mahale?
Nina, huyu Mahela aliyokupigia wewe ni yupi? Kwa maana nilipokea simu yako kwa bahati mbaya asubuhi ulipokuwa umeiacha chumbani.
Umesema? Nina anamaanisha nini kusema simu yako ukaisahau chumbani kwake?
Back to the question. Mahale ni nani?
Dominic, can you calm down? There is no need for you to panic. Nitakwenda kukuelezea kila kitu na nadhani utanielewa vizuri tu mwanangu. Mahale alikuwa boyfriend wa Nina. Nina aliamua kwenda masomoni na kufanya shughuli zake. Ali move on. Akaanza mahusiano yake mengine. Na hicho kitu ndio pekee kilimkasirisha sana. Na unajua kwa nini Mahale anakupigia sana simu wewe? Ni kwa sababu moja tu. One day we went to the restaurant for dinner. Me, you and Nina. And Mahale was also there. Alituona. Kitu ambacho kilimkasirisha sana ni kukuona wewe ukiwa pale wakati tayari wao wana tofauti za kimahusiano yao. Hivi alizani wewe ni boyfriend wa Nina.
Jeez. Is that all?
Yeah, that's all.
Between hearts, hearts, between hearts, hearts, between hearts.
Simu yako ilifuata nini chumbani kwa Dominic? Niambie ukweli. Simu yako ilifuata nini chumbani kwa Dominic? Hakuna cha lakini hapa. Narudia tena. Ninachotaka ni wewe uniambie ukweli mtupu. Ina maana wewe nimekuleta humu ndani kwa kazi maalum, lakini hauifuatilii hata kidogo.
Wewe
Mbona vipi kushtuana jamani, mbona kama zimwi?
unafanya nini hapa?
Wewe unaona mimi nafanya nini hapa? Eh? Aya basi sawa, kaa wewe ufaidi muone kwanza. Sura mbaya.
Between hearts, hearts, between hearts, hearts, between hearts, hearts.
Unataka kuanza kunipanda kichwani, si ndio?
Unanichokonoa eh? Umenidisappoint sana. I don't trust you anymore. Sikuamini hata kidogo. Kama unaweza ukaacha kazi niliyokupa ufanye, halafu unaenda kulala na Dominic. You disappoint me.
Hamna mama, lakini mimi sijalala na Dominic.
Are you out of your mind? Akili zako ziko sawa sawa kweli wewe? Unanitafuta maneno, si ndio? Sasa ninakwambia hivi. Leo ni siku yako ya mwisho kuwepo humu ndani. Kesho asubuhi ondoka. Sitaki kukuona humu ndani tena. Sitaki mtu akunipa stress hapa.
Vipi tena? Kuna mtu amchafua hali ya hewa au?
Yaani tena wewe nakuonea huruma shoga yangu.
Mimi tena. Hivi ana unamuelewa huyu?
Sonia ndani ya mjengo.
Habari yako dada?
Salama.
Hujakutana na mlinzi huko getini?
Oh, you mean Jay? Nimeonana naye mbona?
Wako wapi hao? Hao wakina nani? Hey, Sonia.
Yes, mom.
What a surprise. Wow. I'm happy to see you again.
Thanks, mom.
Umetufanyia surprise. Eh? Sikuzani kama ungekuwa hapa leo. Nimefurahi sana kukuona. Karibu.
Asante mama.
Na Ana! Ana! Fanya haraka. Peleka mzigo ndani.
Sawa madam.
Peleka chumbani kwake, sawa? Najua utakuwa umeshtuka na kwa sababu hamfahamiani, kipindi cha nyuma hakuwepo. Nina, huyu anaitwa Sonia, ni mke wa Dominic. Sonia huyu ni Nina. She's also my daughter.
Tulisha salimiana naye.
Karibu mwanangu, jisikie uko nyumbani.
Asante mama.
Ama kweli. Shoga yangu ana atakushinda. Tena atakushinda haswa.
Asa na Bella, mimi nimefanya nini tena?
Unaona raha tu kunididimisha. Ila najua pa kukupatia. Yaani wewe kwenda kujibebelesha hii mizigo tu, yani ili mradi tu ana ufurahie ujio mpya, si ndio?
Asa na Bella, hata kama ingekuwa ni wewe, bosi anakupa kazi utakataa kweli? Mimi nimepewa kazi shoga yangu ni kama nimepewa kazi napiga kazi, kwa ndio hivyo. Mimi sina makosa.
Between hearts, hearts, between hearts, between hearts.
Karibu sana.
Niliwamisi sana humu ndani mama.
Sisi pia tulikumisi sana Sonia. Na ina imani humu ndani wote walikumisi sana. Unajua namna ya uondokaji wako kiukweli sikutegemea kama ungerejea tena. Umefanya kitu kikubwa. Welcome back.
Tembo hajawahi kushindwa na mkongo wake mama.
Hayo ni maneno ya kishujaa sana unayoongea.
Mama.
Mimi niko ndani.
Sawa. Hayo ni maneno ya kishujaa Sonia. Unanifanya nione mwanga mpya tena.
Yanauma kwa ndani, yanauma kwa ndani. Unanitia huruma, mawazo, wewe ndo chanzo, naumia, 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 wala natia huruma, mawazo, wewe ndo chanzo, naumia, naumia. Kwa nini ukusema mapema kama unasepa mazima? Ona umechoma mtima. Naumia, naumia, naumia. Yanauma kwa ndani, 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 yanauma kwa ndani.